Kwa makosa kila siku. Lakini pia umetuambia kwamba inawezekana wakati wa ukaguzi wakakosa hizo nyaraka ambazo walitakiwa wawe nazo kabla ya ukaguzi. Hivi zinapopatikana wakati ukaguzi tayari wanakwenda kuzitafuta, uone ndio tunaingia huko kwenye hujuma, uone kama hizo nyaraka zinapatikana kwa njia sio halali.
Risiti uichukue kwa ajili ya kulinda kwa ajili ya ukweli wa jambo, kwa ajili ya kuleta ukweli wa jambo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, itakuwa ni ajabu sana kuniambia kwamba wao wanafanya makusudi, wanajisahau kuchukua risiti. Hili mimi siamini. Ila mimi ninachoamini Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swala tunafanya makusudi. Wanafanya makusudi ili sasa waone namna gani wanatufanyia hujuma, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa sababu huenda labda wao wangetuelekeza, kwa sababu hiyo tayari wameshasahau tayari. Kwa hiyo ina maana wao ina maana inawezekanaje wao kuchukua bidhaa na huku risiti wanaiacha, wanahesabu risiti, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sisi kama wawakilishi wa wananchi tunacholalamika zaidi ni swala la kudanganya, kwa sababu swala la ujenzi wa hospitali ya wilaya, juu ya haya yote ambayo imeandikwa leo yamekuja kwa maandishi kuthibitisha. Hapo nyuma ilikuwa yakikataliwa. Mara zote tulipokuwa tukioji tulikuwa tunaambiwa kila kitu kule kipo vizuri, lakini shukuru leo mkaguzi wa ndani amekwenda ameona kile ambacho tulikuwa tunapigia kelele ni kile kile alichokuta. Sisi kama wawakilishi wa wananchi tunacholalamika zaidi ni swala la kudanganya, kwa sababu swala la ujenzi wa hospitali ya wilaya, juu ya haya yote ambayo imeandikwa leo yamekuja kwa maandishi kuthibitisha. Hapo nyuma ilikuwa yakikataliwa. Mara zote tulipokuwa tukioji tulikuwa tunaambiwa kila kitu kule kipo vizuri, lakini shukuru leo mkaguzi wa ndani amekwenda ameona kile ambacho tulikuwa tunapigia kelele ni kile kile alichokuta. Lakini ukija kwenye kituo cha afya Ngongowele, ni manunuzi ambayo yamefanywa karibuni mno na hali bado ikiendelea. Hata ukienda kwenye kile kiambati namba 8 cha hospitali ya kituo cha afya, fedha zimelipwa milioni 13, lakini hivyo vifaa havipo site.
Kokoto tuko 8 na amepokea vifaa vyote vya bomba za mfumo wa maji taka na maji safi. Kwa hiyo vifaa vyote viko site. Tatizo lililokuwepo ni kwamba mkaguzi wa ndani alikwenda pale kabla bado vifaa hivi havijaletwa. Vifaa hivi vililetwa siku ya tarehe 5 mwezi wa 10, na yeye alikwenda kabla ya hapo. Ndio maana taarifa hii ilikuja kujitokeza. Asante sana.
Lakini hata hivyo maoni ya mkaguzi wa ndani hayazingatiwi, maoni ya madiwani hayazingatiwi. Kila siku makosa, makosa, makosa. Kwani makosa sasa ndio tunayageuza kuwa sheria? Na sisi tunachokizungumza ni hicho cha mtu anafanya makosa, ndio maana tunazungumza. Sasa mwenyekiti ukisema haya ni makosa tu, na sisi ndio tunazungumza hayo, kwa nini yanawepo makosa? Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo linakuwa sugu ndani ya halmashauri yetu.
Kufuatilia, tukishaipata tunapeleka kwa mkaguzi, akihakiki kwamba hiyo risiti inafanana na thamani ya fedha aliyoihoji, basi hoja huwa mara nyingi inafungwa. Sasa ndio maana tangu mwanzo nimesema siwezi kuthibitisha kwamba kukosekana kwa nyaraka kipindi ukaguzi unafanyika ni moja kwa moja sasa kunaashiria kuwa kuna hujuma zimefanyika.
Mfumo wa serikali wa ununuzi umebadilika. Unatakiwa utoe pesa hata kama unanunua Dar es Salaam au tunanunua kwa mfano Mtwara kwa Dangote Cement. Zamani ilikuwa ukilipa hundi unaweza ukaisimamisha ile hundi mpaka kupe risiti yako ili umpe hundi yake. Safari hii serikali inataka uweke pesa halafu aliyekuuzia ndio kupe risiti, na zile pesa kwa sababu zinaenda kwenye account inakuwa ngumu. Ukimpa kwa mfano Dangote ukampa pesa yake, kwa mfano sasa hivi tumenunua Risiti na nini, cement tunanunua na tutanunua nyingi, zitakuja kwa tabu sana. Na sisi kutuma mtu mpaka aende kule Mtwara kafuate, na vingine tutanunua Dar es Salaam. Kwa hiyo swala la risiti litakuja taratibu, kwa sababu mfumo wake kidogo haujakaa vizuri. Hiyo lazima itakuwa changamoto ambayo itatusumbua kidogo. Lakini tumalizie tu kwamba kwa kweli kwa swala la Ngongowele, Mheshimiwa diwani anayetoka Ngongowele anafahamu kwamba pale kulikuwa hakuna mchanga, umeletwa wote baada ya agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu. Naona ndio viambatisho vyenyewe sasa. Kokoto zimeletwa zote, mchanga umeletwa wote, na pesa milioni 1,900,000 zimesharejeshwa kwenye akaunti ya zahanati ya Ngongowele. Kwa hivi mimi